Ya watu wangapi? Si ni watu wote?
Yes.
Haya.
Wapendwa katika Kristo na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Happy day and happy Sabbath.
Happy day.
Mimi niko na furaha sana siku ya leo sababu it's one year, I think it's more than one year tangu niweze kushiriki kanisa hili kwa kanisa langu na ninalipenda sana. Ninashukuru sana kwa sababu ya wageni wetu na pia nashukuru kwa sababu ya kwaya ya Kasa mumeimba. Nafikiria mkiendelea kuimba hivyo, sijui kama Maina utaniruhusu siku moja nitakuja nishiriki na nyinyi.
Karibu sana.
Hiyo wimbo imegusa, na kama haijagusa mtu kweli, sijui utaimbiwa na nani.
Karibu sana tarehe 9.
Mungu awabariki sana. Na pia ninashukuru Pastor, wherever you get a chance to worship, let us worship, because a time is coming when you never get a chance. Si ni kweli? Nashukuru sana Pastor, sababu nilikuomba niweze kupata nafasi ya kushiriki mahali popote utakapohubiri. So it's a privilege to me today to have shared with my pastor. I know he's a very able pastor and he has done a lot to create a lot of peace in this area. Mungu azidi kukubariki na kuongezee nguvu zaidi. So yangu ni kuomba ya kwamba tuweze kudumisha amani na tuweze kupendana. Mimi district ya Kaptembwa ni nyumbani, si ni kweli? Na kanisa yangu the Mother Church ni kanisa ya California na ninaipenda sana. So kwa hayo machache na mafupi, my brother Mika alikuja akasema ananialika. Nikamwambia kama utanialika sitakuja kwa sababu mimi ndio nafaa hata mimi kumwalika.
Kumwalika.
Nikamwambia tuende tutafute wageni. Tukaenda tukatembelea daktari ambaye was my form 1. Wakati nilikuwa nafanya form 4, Dr. Gikeni was in form 1. Akakubali kuja, tukaenda mpaka kwa ofisi ya our brother Makana. Makana akaniambia California nitakuja. Na pia nikamwambia tarehe 11 tungekuwa na function pale Eveready. Lakini Makana akaniambia Eveready siji. Na akanipa sababu ambayo ilikuwa ni very tangible ya kwamba sitakuja kwa sababu kuna watu ambao wako na tabia ya kutoa matusi online, na akataja, na miongoni mwa wale ambao alitaja nikapata wawili wako wapi? Wako pale juu. So what I'm telling you, nyinyi kama washiriki, sisi kazi yetu ni kuhubiri Injili na si kutusi viongozi.
Injili.
Let us respect our leaders. Even if he's an aspirant, one of these fine days things change. Ndio nimesema Dr. Magari was my form 1. Na mimi nafikiria alinipangusia viatu. I never knew that he will be a doctor. Si ni kweli? So these leaders, wherever you see them being aspirants, one of these fine future, they will be your leaders.
Leaders.
So let us respect them. Na tuweze kudumisha ama. God bless you and thank you so much.
Asanti. Naomba kuna wale wazee tumekuja na wao. Elder Awiti, fanya namna hii. Elder Victor, kiongozi wetu wa development ndugu yetu Mokaya, alafu pilot wetu, salamia watu wa Mungu. Asante. Elder Toroli, unajua yeye ni mwenyeji wa area hii.